Mvua inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Baringo huenda ikaathiri masomo katika muhula wa pili. Hii ni kufuatia kufurika kwa baadhi ya shule katika eneo hilo.
Tumekuwa na shida kidogo, mvua ilinyesha, maji ikaingia. So tulienda kesho kufungua shule, sioni kama wanafunzi watafika kwa sababu ya shida ya maji. So tunaangalia kama shule itaendelea ama tutakomesha kidogo mpaka maji ishe, kwa sababu mtoni imefurika na imeingia kwa shule. Hata tukiangalia choo imebomoka, so hatujui kama wanafunzi watatumia mahali gani kujisaidia kwa sababu ya maji.
Aidha, familia nyingine ziko kwenye hatari ya kukosa makao kufuatia mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa hasa katika maeneo ya Sintan na Ng'ambo katika eneo la Itamus. Kwa upande mwingine, wakazi wa eneo la Garbatula katika kaunti ya Isiolo wamelazimika kuahirisha mipango yao baada ya maji ya mafuriko kutatiza usafiri katika bonde la Garbakala. Wakazi wa pande zote mbili wameshindwa kusafiri kwa sababu ya kina kirefu cha maji.
Hii mvua imegawanya town mara mbili. Kuna hii laga imejaisha maji ya kutosha ya kwamba watu ng'ambo ile hawana nafasi ya kuruka upande huu, na wale upande huu hawezi kuruka the other side kwa sababu mto imefurika na magari hayawezi kupita, na ikipita iko hatari.
Gavana wa Isiolo amewaahidi wakazi kuwa watashughulikia athari za mvua nyingi inayoonyesha eneo hili. Na huko Garissa hali ilikuwa hivi maeneo ya Bulawinza, Bulapunda na Bulakamura. Wakazi waliachwa bila makao baada ya mvua kubwa kunyesha na kufurika nyumba zao. Baadhi walilazimika kutafuta hifadhi katika maeneo salama.
Toka jana mafuriko yameanza toka jana, hii mafuriko ya Tana River, na tumeathirika haswa sisi wakazi wa Quinza, kwa sababu unaona ni kama tunalipa rent mara pili, kwa sababu tulikuwa tumelipa the other day na saa hizi inatubidi tuhame na hatujui tunahamia wapi mwanzo.
Mafuriko haya ni kufuatia mto Tana kuvunja kingo zake. Wakazi wanaonyeshea kidole cha lawama usimamizi wa bwawa la Kindaruma kwa kuelekeza maji zaidi katika mto huo. Kwingineko katika kaunti ya Pokot Magharibi, Gavana Simon Kachapin ameeleza kuwa serikali yake inakagua maeneo yaliyo na hatari ya ardhi kuporomoka kufuatia mvua inayonyesha. Kutokana na matokeo ya uchunguzi huo, walio katika maeneo hayo ya hatari watahamishwa. Na katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa Kiwamariga eneo la Kikuyu wamelalamika kwa kile wanachodai ni kuwa kampuni iliyopewa kandarasi ya ujenzi wa barabara ya pembeni ya kusini kuelekeza maji kwenye makazi yao. Aidha, wametishia kutatiza ujenzi wa barabara hiyo kwa kuifunga ikiwa malalamishi yao hayatatiliwa maanani.
Hii shida ya maji ilianza wakati Southern Bypass ilijengwa, ikaelekeza maji yote katika kijiji ya Kiamagira na Dagoretti Market, na imeharibu mashamba ya watu, imeng'oa miti, watoto hawataenda shule kesho, watu hawaendi kazi, wamefungiwa katika manyumba zao na hata manyumba yamebomoka. Huko Dagoretti Market watu wenye biashara ya vichinjio wameenda hasara kubwa sana kwa sababu maji imefurika katika vichinjio.
Saa hii nimeacha kazi juu ya hii mvua. Maji yote ya bypass yanapita kwetu. So tunahofia maisha yetu. Tena hata kwa njia hatupiti.
Eunice Omolo, QTV.